Habari za tarehe 2 ya mwezi wa 7 2024, mwanafamilia wa michezo, karibu Wolves Sports Media. Kama ndo mara ya kwanza unaingia, nitumie nafasi hii tena kukukumbusha tu ya kuwa kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Ebana, hapo jana baada ya mapema mabingwa hapa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans kuweza kumtambulisha mchezaji pendo kutoka katika kikosi cha Simba Clatous Chota Chama kama mchezaji wao halali, na baadaye wapinzani wao Simba Sports Club mabingwa wa Muungano Cup 2024 majira ya saa 1 kamili za usiku, nao pia wakaweza kumtambulisha mchezaji mpya ambaye akicheza nafasi ya mshambuliaji Joshua Mutale kutoka katika kikosi cha Power Dynamos ya kule nchini Zambia. Huyu ni mmoja wa wachezaji ambaye kama umekuwa ukifuatilia michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wakionyesha uwezo mkubwa sana na ameshakutana mara kadhaa na Simba Sports Club, na pengine ndio sababu kubwa ambayo imeweza kuwapelekea viongozi wa Simba kuvutiwa na huduma ya mchezaji huyo. Sasa bwana, hapo jana baada ya utambulisho huu wa mchezaji huyu wa kikosi cha Simba kutokea katika klabu hiyo ya Power Dynamos, kama ambavyo nimeweza kukujuza, kuna jambo moja ambalo liliweza kutokea. Kuna jambo moja ambalo lilikuwa likitembea katika mitandao ya kijamii, na jambo hilo likionyesha picha ya mchezaji huyu Joshua Mutale akiwa na uzi wa wananchi, ambapo picha hii aliweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram, lakini baada ya maneno kuwa mengi sana, Mwamba aliweza kuja kuifuta picha hii. So maneno yamekuwa mengi sana katika mitandao ya kijamii, wengi wakihoji usikute Mwamba amejiunga Simba, lakini moyo wake na mapenzi yake makubwa yapo kule katika mitaa Jangwani, na pengine na yeye tunaweza tukaja tukamuona akitoka hapo na kuelekea kule katika mitaa Jangwani. Naona hilo ndilo ambalo linaendelea huko katika mitandao ya kijamii, lakini pia nitumie nafasi hii kuweza kukujuza ya kuwa kama ambavyo niliweza kukujulisha kuhusiana na mchezaji Faridi Musa kikosi cha Young Africans, hapo jana imeweza kuthibitishwa rasmi ya kuwa Faridi Musa ameweza kuongeza mkataba wa miaka 2 ya kuendelea kuwatumikia mabingwa hawa nchini Tanzania, na hivyo basi mkataba wake utatamatika msimu 2025 2026. Hii ni Wolves Sports Media, asante kwa wakati huu. Kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.